Taasisi ya kuzuia na kupambana na Rushwa TAKUKURU mkoa wa Dodoma katika kuendelea kutekeleza majukumu yake ya kuzuia na kupambana na rushwa imemkamata na inamshikilia mwanaume mmoja mwenye umri wa miaka 41 mkazi wa Mugumu wilaya ya Serengeti mkoani Mara. Huyu anaitwa Baraka Sabi na ni mkuu wa shule ya sekondari ya Serengeti iliyopo wilaya ya Serengeti mkoa wa Mara kwa kosa la kutaka rushwa ya ngono kinyume na kifungu cha 25 cha sheria ya kuzuia kupambana na rushwa sura ya 329 marejeo ya mwaka 2018. Tulipokea taarifa kutoka kwa msichana mmoja, jina lake tunalihifadhi kwa sasa. Huyu ni mkazi wa kata ya Hazina jijini Dodoma na ambaye alihitimu katika shule hiyo ya sekondari ya Serengeti mwaka 2016 kwamba ameombwa rushwa ya ngono na mtuhumiwa ili aweze kumpatia cheti chake cha kuhitimu kidato cha sita ambacho alihitimu mwaka 2016. Cheti hicho ambacho anakihitaji kwa matumizi yake binafsi ikiwa pamoja na kufanya maombi mbalimbali kwa ajili ya nafasi za ajira kwa sababu mwaka huu amehitimu chuo kikuu cha Dar es Salaam. Sasa wakati anafuatia cheti hicho akafanya mawasiliano na mwalimu mkuu ambaye ndio huyu mtuhumiwa, na akawa ameahidi kwamba ataenda kwa mwalimu mkuu, akamwambia unaweza kufuata hicho cheti. Lakini baadaye mwalimu mkuu akashauri kwamba kwa sababu anakuja Dodoma kuhudhuria mkutano wa wakuu wa shule za sekondari nchini ambao ulifanyika wiki iliyopita hapa Dodoma, hivyo ili kumsaidia kupunguza gharama, yeye atakuja na hicho cheti atampatia. Na mtuhumiwa wetu alipofika hapa Dodoma alipanga chumba kwenye hoteli ya Pahi iliyoko barabara 7 hapa jijini Dodoma, na akamtaarifu mtoa taarifa kwamba aende akachukua cheti chake. Lakini alipoenda akaonyeshwa cheti kwamba cheti hichi hapa, lakini sasa inabidi unipe rushwa ya ngono au tujamiiane ndio nikupatie cheti chako. Na huyu mtoa taarifa akifahamu kwamba hilo ni kosa la jinai, ni udhalilishaji na sio sahihi, na katika kuvunja ukimya kuhusiana na vitendo hivyo aliomba udhuru kwamba atarejea siku inayofuata, na ndipo akaja kwetu kutoa taarifa. Sisi TAKUKURU tukafanya uchunguzi wetu wa awali, na tulipojiridhisha basi tukaandaa mtego, na Alhamisi tarehe 12 mwezi huu wa 12 majira ya saa 1 jioni tukamkamata mtoa taarifa akiwa chumbani pamoja tukamkamata mtuhumiwa Bwana Sabi, huyu mkuu wa shule, akiwa chumbani pamoja na mtoa taarifa muda mfupi kabla ya mtuhumiwa huyu hajatekeleza nia yake ovu. Uchunguzi vile vile ulifanikiwa kupata cheti hicho kikiwa akiwa nacho mtoa taarifa. Baada ya kufanya upekuzi tulipata cheti hicho alikuwa nacho. Ina maana alikuwa ameahidi kwamba akikamilisha nia yake ovu ndio angempatia cheti hicho. Na uchunguzi wetu sasa unaendelea kwa mujibu wa sheria na hatua stahiki tutazichukua mara tukikamilisha uchunguzi huo. Kwa sasa kuna kampeni ambayo TAKUKURU pamoja na wadau wengine inaendelea nayo, ambayo kampeni inajulikana kama Vunja Ukimya, Kataa Rushwa ya Ngono. Na hivyo huu ni muda mwafaka wa kukumbusha Watanzania kwamba tuwe na moyo kama wa kijana huyu mtoa taarifa wetu huyu ambaye amekubali kuvunja ukimya, ameamua asinyamaze. Ameamua kutupa taarifa na sisi tutafanya uchunguzi kulingana na kwa mujibu wa sheria, na mwisho wa siku tunaamini kwamba haki itatendeka. Hivyo ni wito wetu kwamba Watanzania wote tusikae kimya sehemu yoyote, mashuleni, makazini, manyumbani, yeyote ambaye anakutana na vitendo hivi vya kutakwa kingono ndipo apatiwe haki yake, atupe taarifa nasi tutachukua hatua stahili.